بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قوله فإن الإيمان بهذا واجب. قول الإمام أبو محمد البربهاري رحمه الله تعالى anasema fa innal imana bihadha wajibun, hakika ya kuamini haya ni wajib, yani yale ambayo tumeyapita katika ayat na ahadith. Ish sio hapo, ni hapo hapo. Tayeb, ni wajib. Tumesoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazothibitisha sifati Allahi tabaraka wa taala, sifa za Allah, sifa za nuzul, teremka kwa Allah jalla wa ala kuja mbingu ya dunia, sifa ya kumuumba Adamu alayhi salam ala surati, na sifa za Allah jalla wa ala kuwa na vidole, na kama ilivyothibiti katika sahih hadithi ambayo ni ameipokea Imam Muslim, qulubu al-ibad baina isba'aini min asabi'i ar-rahman, nyoyo za waja baina ya vidole viwili katika vidole vya Rahman Allah jalla wa ala. Na tukasoma kuwa sifa za Allah jalla jalalu hata kama zinafanana kimaana na sifa za viumbe wake, bila shaka hazifanani kwa dhati na kwa uhalisia kwa sifa za Allah jalla jalalu, kama alivyosema kwenye Qur'an, laisa kamithlihi shay'un, hakuna kwa mfano wake chochote, wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye Allah azza wa jalla anasikia na anaona. Sami'un al-basir, sikivu muonaji. Na kama ilivyokuwa katika aya hii, wa huwa as-sami', anasikia na viumbe wake wanasikia, lakini laisa kama yasma'un makhluqatihi, si kama wanavyosikia viumbe wake, la. Allah jalla wa ala yasma' kama yaliku bijalalihi tabaraka wa taala, anasikia kama anavyostahiki kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika yubsir, anaona, laisa kama yubsir khalqun min makhluqatihi, si kama anavyoona kiumbe katika viumbe wake. Na hivyo hivyo katika sifa zake zote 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 zote. Wakadhalika katika vitendo vyake vyote, hakuna namna anavyofanya isipokuwa anafanya kwa mujibu wa yeye inavyostahiki kwa utukufu wake, wala hafanani na yoyote katika kufanyaji wake wa mambo yake Allah tabaraka wa taala. Na hivyo hivyo hafanani na chochote na yoyote katika ibada, kama vile ambavyo hana mshirika katika ibada wala katika ufalme wala katika umiliki, uumbaji na uendeshaji. Fallahu jalla wa ala huwa munfaridun fi kulli hal, yeye ni pekee katika kila hali. Kwa hiyo anasema wal imani billah, amini fa innal imana bihadha wajibun, kuamini haya ni wajib.
Kutokuamini haya kunapelekea nini? Kufur, waliyadhu billah. Al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi wa af'alihi wajibun, kuamini majina yake Allah jalla jalalu na sifa zake na vitendo vyake ni wajib, muftaradun ala al-abd, uliofaridhishwa kwa waja na wala sio khiari. Kama ilivyokuwa wajibu mtu kufahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala, maana yake, na kisha kuyazingatia na kuyatafakari ni wajibu. Japo ahlul ilmu wamesema wajibu katika tafsir inagawanyika sehemu mbili, wajibun aini wa wajibun kifai, wajibu wa lazima kwa kila mmoja na wajibu unaojitosheleza. Ikiwa kufahamu maneno ya Allah jalla waala, muradi wake, maana yake ni wajib, tena wajibu aini, hasa katika masala ambayo Muislamu hatakuwa salama na Uislamu wake hautakuwa sahihi isipokuwa baada ya kuyajua hayo maneno ya Allah tabaraka wa taala, basi maneno hayo yatakuwa ni wajibu kuyajua. Kwa hiyo anasema Sheikh hafidhahu Allah taala, anasema al-imanu bi asma'illah wa sifatihi, kuamini majina ya Allah na sifa zake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wajibun muftaradun ala al-abd, wajibu uliofaridhishwa kwa mja. Kutokuamini vizuri na kuelewa kunapelekea mtu kufanya kufur bila kujijua. Wakati mwingine, mara ngapi unasikia maneno ya kufur, mtu akilaumu kunyesha kwa mvua, akilaumu kutoka kwa jua. Sio kwamba analaumu jua kali, la, analaumu kwa nini jua linaendelea, la. Hivi ni katika afali llahi tabaraka wa taala, katika vitendo vya Allah. Labda wewe ulalamikie ile hali inayokukuta kwamba ni ngumu na kadha, joto kali sana na kadha. Hii haingii katika i'tirab, haingii katika kupinga na kuhoji vitendo vya Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa nini jua linatoka namna hii? Jua gani hili? Si hatulihitaji hapa jua. Au kama wengine wanavyosema hatuhitaji mvua mjini hapa, sisi hatuhitaji mvua. Haya maneno kama anasema mwenye akili timamu na anajua anachokisema, anakufuru. Lakini kama anasema jahil, atakuwa salama na Uislamu wake, lakini ataishi katika dhalali, katika upotefu. Wa min al-imani billah, na katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, ni kuamini majina yake na sifa zake, ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kwa namna inavyofaa na kustahiki kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kudai unamwamini Allah lakini huamini asma wa sifati, hiyo itakuwa sio imani. Al-imanu billahi kwa vipengele vyake vinne, utakuta kipengele cha mwisho kabisa al-imanu bi asma'illahi wa sifati. Kipengele cha kwanza al-imanu bi wujudi rabbi tabaraka wa taala, kuwepo, kuamini kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Imanun jazim bi anna Allah jalla wa ala mawjud, kuamini kusikokuwa na shaka kwamba Allah yupo, la raiba fihi. Kipengele cha pili al-imanu binfiradihi fi rububiyatihi, kuamini upweke wake katika rububia, katika uumbaji, umiliki na uendeshaji. Huwa Rabbu subhanahu wa ta'ala yurabbi makhluqatihi bi ni'amihi subhanahu wa ta'ala, anawalea viumbe wake kwa neema zake. Fakana hunaka rabbu fala budda min almarbub, ikiwa yupo Mola mlezi hapana budi lazima wapo wanaolelewa. Fanahnu marbubun wa huwa rabb subhanahu wa ta'ala. Anasema ahlul ilm, hali hii kunatokamana ndani yake mahabbatullahi tabaraka wa taala, kumpenda Allah kuliko chochote. Kwa nini? Huwa yurabbik bini'amihi, anakulea kwa neema zake. Hivyo ulivyo ni kutaka kwake na kupenda kwake, kila kitu ni kwa kutaka kwake. Asipotaka hutakuwa hivyo ulivyo.
Akitaka iwe namna nyingine itakuwa namna nyingine, hakuna kuzuia. Akitaka sasa hivi uwe mayit, hakuna anayeweza kuzuia. Yeye kauli inatosha kusema tu basi, mambo yanabadilika, watu wanakusanyika tayari kujiandaa na mazishi. Lakini alikuwa na afya yake, haijalishi. Kesho ndo alikuwa anaoa huyu bwana, haijalishi. Nyumba yake alikuwa anahamia jioni ya leo, haijalishi. Yaani kila kitu hakijalishi. Kwa nini? Fallahu jalla wa ala sultanuhu laysa fihi hadd, ufalme wake hauna mpaka, mamlaka yake haina kizuizi. Lakini kipengele cha tatu, infiraduhu fi rububiyyatihi, amini fi uluhiyatihi, upweke wake katika kuabudiwa. Fallahu jalla wa ala huwa alilahu alawwalin walakhirin, yeye ni mwabudiwa wa mwanzo na wa mwisho. Hawezi kuwa mtu Muislamu asipokuwa na itikadi hii kabisa kabisa, kwamba Allahu jalla wa ala huwa alilahu alhaq, kwamba yeye ndio mwabudiwa wa haki. Na hii ndio tauhidi inayomfanya mtu awe Muislamu. Kipengele cha pili cha rububia, amini cha kwanza, washirikina makafiri wamo wote wanaamini kwa Allah yupo. Kipengele cha pili, washirikina wamo wanaamini fallahu jalla wa ala huwa rabb. Kipengele cha tatu, wametoka washirikina, wametoka makafiri, wamebakia Waislamu. I'tiqadun aljazim biuluhiyatihi subhanahu wa ta'ala wa ubudiyatihi, itikadi isiyokuwa na shaka kwamba yeye Allah jalla wa ala huwa mustahiqun lilibada, wa amma ma siwahu albatil, asiyekuwa yeye ibada kwake ni batil, haiwezekani. Hapa Waislamu wameingia. Kipengele cha nne, al-i'tiqadu al-jazim biinfiradihi subhanahu wa ta'ala biasma'ihi wa sifatihi, itikadi isiyokuwa na shaka kwa yeye pekee katika majina yake na sifa zake. Na hapa inqasamu almuslimun wakhtalafu, wakagawanyika Waislamu wakawa tofauti tofauti, miongoni mwao wakapotea katika hii upotevu kwa wapelekea kukufuru kabisa, kutoka katika Uislamu, lakini wakabaki wanaswali na kufunga na kwenda haji, hali ya kuwa humu kuffar hata kama hawajui. Na miongoni mwao wakapata uongofu wa Allah jalla waala, wakaamini nusu, wakapotea nusu, wakabakia katika Uislamu, lakini hum fi dalal, wako katika upotevu. Na miongoni mwao wako ambao wamepata uongofu wa Allah jalla waala kwa kuwa na tauhidi katika asma wa sifati, wao wakanyoka moja kwa moja. Fahum hadahum Allah jalla waala, ameongoza Allah ala sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Allahumma ij'alna minhum, Allah tujalie na sisi tuwe katika walioongoka, waliopata uongofu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema Sheikh, wa min al-imani billahi, na katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kuamini majina yake na sifa zake, ala ma yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, katika namna ambayo inastahiki kwake yeye Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake. Na wala mtu asiamini kwamba sifa ya Allah yoyote inafanana na sifa ya kiumbe, abadan abadan, hata kama kilichotajwa kiumbe anacho, kama uso, mikono miwili, vidole na kadhalika, kuteremka tabaraka wa taala. Falladhi yatadakhalu fi umuri alasma'i was-sifati, yule ambaye ataingilia, atajiingiza katika mambo ya majina ya Allah na sifa, imma bita'tilin, imma kwa kuzikataa sifa, sema kwamba Allah jalla wa ala ana sifa hii, ana sifa hii, ana sifa hii, wakati sifa hizi zimethibiti ndani ya Qur'an, akafanya ta'til.
Ta'til maana yake inkari sifati rabbi tabaraka wa taala, kukataa sifa za Allah tabaraka wa taala. Nao ni Waislamu na wapo tunaswali nyuma yao wakati mwingine, lakini ukiwaambia Allah tabaraka wa taala ana mkono, anakwambia la. Kuamini kwamba Allah ana mkono huwa tashbihu bil makhluqat, ni kumfananisha na viumbe. Haya, tuna tafsiri vipi? Na Allah akatuambia tabarakalladhi biyadihi, ametukuka yule ambaye mkononi mwake almulk, kuna ufalme. Hapo bwana tutafsiri alyad kuwa ni kudra au quwwa, nguvu au uwezo. Haya, na mulku nayo, mwanadamu naye ana mulku, ana ufalme au hana? Tayib, Allah azza wa jalla amewataja ufalme ndani ya Qur'an kama ilivyokuja katika surati al-Baqara katika kisa cha Talut na sehemu zingine za Qur'an, na kisha mwenyewe anajiita mfalme. Hal mulki llahi jalla wa ala mithli mulki makhluqati, ufalme wa Allah ni sawa na ufalme wa viumbe wake? Jawabu la. Kwa nini unakubali ufalme ni ufalme? Kwa nini unakataa mkono sio mkono? Ni kujizonga, ni kutumia akili nyingi kwenye dini, na kwa hivyo mtu anapotea moja kwa moja. Hiyo ndio taatili, kwamba laisa lillahi yad. Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini na ndivyo ilivyo na ndio uhalisia. Fallahu jalla wa ala lahu alyadan, ana mikono miwili kama alivyosema katika kisa cha uumbaji wa Adam, anamwambia Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani kimekuzuia wewe kusujudia nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? Anatokea mtu anasema hapa sio mikono, hapa ni nguvu au kudra. Nguvu tangu lini zikawa mbili au kudra tangu lini ukawa mbili? Jamani, kuna uwezo mbili na nguvu mbili eh? Hata lugha ya Kiarabu yenyewe na wakatalia, lakini wambaki wengine tena ni Waarabu, bahati mbaya ni Waarabu, lakini wameingia katika upotevu huu. Naudhu billahi min dhalika. Mtu afe akitafsiri Qur'an tofauti na hakuna sahaba, si mtume wa Allah jalla salawatullahi wasalamuhu alayhi, wala sahabi wala tabi'i katika maima, katika maimamu wala tafsiri tofauti na dhahiru lafdh, uwazi wa tamko uliokuja katika Qur'an. Ingelikuwepo tungepata dalili ya kuondoka katika maana halisi ya uwazi wa matamshi, tukaenda huko tulikopelekwa, lakini hakuna, tutabakia na tafsiri hiyo mpaka tunakufa. Kwa hiyo anasema falladhi yatadakhalu fi umuri al-asma'i was-sifati, yule ambaye anajiingiza katika mambo ya majina ya Allah na sifa, imma bita'tilin, imma kwa kuzikataa sifa, wa imma bitamthilin, imma kwa kumfananisha Allah katika sifa zake hizo, kwamba Allah anateremka mbingu ya dunia, mtu akasema anateremka kama vile ndege anavyoteremka, au kama vile mnyama au kadha, au binadamu anateremka kutoka ghorofani, akajiingiza katika namna ya kumfananisha Allah tabaraka wa taala. Wa imma bitafwidin, imma kwa kuzikabidhi sifa za Allah katika aya za Allah, aya zinazozungumzia majina ya Allah na sifa, kusema kwamba Allahu a'lam bimuradihi, Allah ndo anajua maana yake, sitaki kujua maana hiyo. Inaitwa tafwidh, yani kukabidhi maana, kwa kuiachia maana kwamba Allah ndo anajua, sisi hatutaki kujua, na Allah akasema ili ujue kwamba yeye ana sifa hizi. Alafu mtu akasema si tumwachie Allah, hiyo ni tafwidh. Wazi. Wa imma bitafsirin min indihi, hiyo inaitwa ta'wil. Ima tafsiri kutoka kwake, hiyo inaitwa ta'wil, kwa maana takhrif, tahrif, kugeuza maana halisi ya tafsiri. Fahadha lam yu'minu billahi al-iman al-haqiqiyya, huyu hajamwamini Allah imani ya uhakika, kaamini kijuujuu tu. Lakini imani ya uhakika anapoitwa ya ayyuhalladhina amanu, ya hayumo. Wa innama imanuhu naqisun, hakika si vinginevyo imani yake ni pungufu. Kabaki kwenye Uislamu lakini ana imani robo robo, Haimfai imani hii kunusurika na adhabu, haimfai imani hii kuingia janna, haimfai. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ndani yake mna kufur, ndani yake mna kufur. Na ikiwa upotevu wake huu utazidi zaidi, atatoka katika Uislamu kabisa. Itategemea kiwango cha yeye kuingilia katika masala ya asma wa sifati. Na haya masala si madogo, masala haya ni adhima, laysa bihayina. Allah jalla wa ala anapotaja jina lake, anapotaja sifa zake, haya masala si masala ya mtu kupita, inatakiwa tadabbur na tafakkur. Allah anajitaja bure bure hivi hivi? La, anajitaja kwa ajili ya mazingatio kwa waja wake, wafahamu kwamba yeye ana hizo sifa ambazo zote zinatusukuma sisi kumwabudu yeye peke yake, kumpenda, kumwogopa, kutanguliza maneno yake na amri zake na matakwa yake, na kutupilia mbali na kuyakimbia makatazo yake daiman wa abadan, muda wa uhai wetu. Qawluhu faman fassara shay'an min hadha bihawah, kauli ya Sheikh al-Imam rahimahullahu ta'ala Abu Muhammad al-Barbahari, atakayefasiri kitu katika haya bihawahu, kwa matamanio yake ya nafsi. Na kama ukitazama kwenye mitandao ya kijamii leo au ukihudhuria baadhi ya misikiti, utamkuta shekhe mbele anatafsiri kwa mujibu wa matamanio yake ya nafsi mwenyewe, eti anamuogopa Allah azza wa jalla. Kumbe ujinga ndio unamfanya aseme hayo. Ujinga, kutokuwa na ilmu sahihi kunampelekea ajione anamtakasa Allah, kumbe anamkufuru. Akatafsiri Allah aya inasema yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha, akatafsiri kinyume kinyume, akafanya taharifu. Allah anamsamea anayemtaka, anayetaka yule mja ndo anayetaka. Wa yu'adhibu man yasha, hapa yani Allah azza wa jalla anamwadhibu anayemtaka, yani yule mja ndo anayetaka, sio Allah azza wa jalla. Anafanya tahrif. Hii ni ta'wil mbovu. Yasha Allah jalla wa ala huwa yasha. Kitu gani kinakuzuia wewe kusema Allah anamuadhibu anayemtaka na anamsamehe anayemtaka, anamrehemu anayemtaka? Haya masala ya kuingia katika masala ya ilmu, kujua masala ya mashia na mgawanyiko wake na nini, kisha utajua kwamba Allah azza wa jalla anatakaje na huku kutaka ni kupi. Sio kwenda basi Allah atakuwa anapendelea, haiwezekani. La, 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 wewe ndio huwezekani. Wazi. Waraddahu fahuwa jahmiyun, akakataa katika hizi sifa zote zilizotajwa katika ahadithi sahiha, basi huyu atakuwa ni jahmiyun. Jahmiyun ni kundi katika makundi yaliyopotea, wanaitwa Jahmiya nisbatan ila Al-Jahm bin Safwan. Al-Jahm bin Safwan kaanzisha madhehebu yake mwenyewe na kapata makundi ya mamilioni ya watu duniani. Kama ilivyo tabia ya shetani, anaweza kuanzisha mtu madhehebu hapa ya kuswali tumbo wazi, basi akapata mamilioni muda mfupi tu, kwa sababu shetani anamsaidia katika da'wa na anapata waumini wa kutosha. Ndio maana hii dini usipoisoma sio rahisi sana kwenda peponi, sio rahisi, sio kitu cha zawadi zawadi tu kwamba hata kama ukusoma, hata kama umeharibu, ingia janna. La, masala inahitaji mujahada, lazima ufanye jitihada kujua na kisha kutekeleza vile anavyotaka Allah azza wa jalla kwa mujibu alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Aljahmiyatun nafau alasmaa wassifat, hawa Jahmiya wamekataa majina ya Allah na sifa, yani wamekataa majina ya Allah na sifa zake. Fahum mathalu awalan, kitu gani kimewafanya wakatai majina ya Allah na sifa zake? Tayib, liannahum fassaruha, kilichowafanya wakatai majina na sifa Kwanza walizitafsiri walizifasiri bima yaliqu bil makhluqat, kwa vile inavyofaa kwa viumbe. Yani walizitafsiri kwamba Allah azza wa jalla ana uso. Itakuwa kama uso wa nani? Allahu akbar, Allah ana uso kama wetu? Haiwezekani. Liannahum fassaruha bima yaliqu bil makhluqat, wamezifasiri Allah azza wa jalla sifa zake kwa vile inavyostahili kwa viumbe wake, kwamba Allah akasema na mkono na sisi tuna mikono, haiwezekani jambo hili. Muona balaa limeanzia hapo. Wazi? Wala shakka, wala hapana shaka, anna Allah yunazzahu amma yaliqu bil makhluqat, kwamba hakika ya Allah anatakaswa kwa yale yanayofanana na kustahiki kwa viumbe, kwamba hakuna hata jambo moja la viumbe linafanana na jambo la Allah tabaraka wa taala, si katika majina wala sifa wala katika utendaji. Wala shakka anna Allah yunazzahun, wala hapana shaka hakika ya Allah anatakaswa, anaipushwa mbali kabisa, amma yaliqu bil makhluqat, na yale yote yanayofaa na kustahili kwa viumbe wake. Fahum mathalu awalan, wao wamemfananisha kwanza, thumma attalu thaniyan, kisha wakakataa sifa mbili. Kwanza mathalu, wamemfananisha Allah, wamefasiri sifa za Allah kwa mujibu wa viumbe, kwamba kama ni mkono basi binadamu na wana mkono, mbuzi ana mkono, hapana, tutaki hiyo. Walipomfananisha attalu thaniyan, wakakataa sifa za Allah kwa lengo la kumtakasa, kwamba tunakataa kwa sababu tunamtakasa. Hapo unaeleweka vizuri jamani? Tunaelewana vizuri? Haya masala ya aqida lazima Muislamu ajue hapa, sio aondoke na sintofahamu kwenye kichwa chake. Wao kilichowapelekea kupotea, walifasiri aya za sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala kwa vile inavyoendana na viumbe. Walipofasiri hivyo, wakajikuta wanamfananisha Allah tabaraka wa taala na viumbe wake. Walipoingia kwenye mtego huu, wakajikuta hawanalazimika kufanya nini? Kuzikataa sifa za Allah. Umeona hizo istidraj? Cha kwanza nini? Elimu mbovu. Walipokuwa na elimu mbovu, wakajikuta wanaingia kwenye amali mbovu. Elimu mbovu, fassaru ayati sifat wa ahadithi sifat bima yaliqu almakhluqat, wakazifasiri aya na hadithi za sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala kwa vile inavyoendana na mambo ya viumbe. Upotevu wa kwanza katika ilmu. Ndio maana unaambiwa Al-Imam Ibn Sirin rahimahullah ta'ala anasema, am inna hadha al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, angalieni wapo mnachukua dini yenu. Angalia watu wamefasiri kwa mujibu wa viumbe. Walipoingia kwenye janga hilo wakasema, tushakufuru, sasa tutoke vipi? Tuzikatae sifa kwamba Allah azza wa jalla hana hichi hana hichi hana hichi, wakakataa. Na hiyo inaitwa ta'til. Ndio maana Sheikh akasema kwanza la kwanza, fahum mathalu awalan, wamemfananisha Allah na viumbe wake kwanza. Wa'attalu thaniyan, na wakazikataa sifa za Allah mbili. Hapo imeeleweka vizuri. Binaan, wamefanya hayo kwa kujengea nini? Ala tamthilihim, juu ya kumfananisha kwao, haithu lam yadhharu lahum, katika namna ambayo haijadhihiri kwao, min hadhihi nususi, katika hizi dalili Illa ma yushbihu ma fil makhluqin, isipokuwa kile kinachofanana na viumbe. Fanafauha min ajli dhalik, wakazikataa kwa ajili hiyo, na akili kakubali, na shetani akawaambia hiyo ndo njia sahihi, kataeni sifa za Allah, tafuteni namna nyingine ya tafsiri, msithibitishe kwamba Allah ana mkono, Allah ana uso, Allah kadha, msithibitishe, kataeni. Sababu kubwa ni nini? Elimu mbovu. Na hivyo ndivyo Waislamu walivyopotea katika yale makundi 73. Hapo ndo walipotoka mchomo watu, wakajikuta wameporomokea kwenye mabonde huko, wamepotea upotevu wa mbali. Sheikh anasema fahum mathalu awalan thumma attalu thaniyan, wamemfananisha Allah kwanza kisha wakakataa sifa mbili. Binaan ala tamthilihim, wamekataa sifa kwa sababu ya kujengea juu ya kufananisha kwao. Wamefananisha sifa na majina ya Allah kwa viumbe kwa mujibu wa tafsiri yao. Haithu, anasema kwa namna ambayo lam yadhharu lahum, haijadhihiri kwao, yani kilichokuja wazi kwao wao, min hadhihi nusus, haijadhihiri kwao katika hizi dalili za sifa na majina ya Allah tabaraka wa taala, illa ma yushbihu, isipokuwa kile kinachofanana, ma fil makhluqin, yale walionayo viumbe, yani yale waliofanana na vile walivyonavyo viumbe, kama ni mikono ya viumbe, uso wa viumbe, kuteremka kwa Allah ni viumbe, vitendo vya Allah ni kama wanavyotenda viumbe. Na kwa hivyo wao wamekataa habari hii. Fanafauha min ajli dhalik, wakazikataa sifa za Allah kwa ajili hiyo. Hapo tuko pamoja? Tunakwenda sawa sawa? Tayib. Walau qalu, lau wangelisema hadhihi nususu, wangelisema haya maelezo haya yanayopatikaniwa katika Qur'ani na katika hadithi ya sifa, fiha sifatu wa asma lillahi haqiqiya, ndani yake mna sifa na majina ya Allah ya uhakika, si mambo ya majazi. Hakuna majazi hapa. Nafahamu majazi maana yake? Ha? Lazima mjue kuna kitu kinaitwa majazi. Hata kwenye Kiswahili ipo majazi. Ha? Ipo au hamna? Unaweza kuleta mfano? Lete mfano. Amekula sana hiyo biriani, kaupiga mpunga, hakika sio mpunga ule kaupiga. Kwa kupiga mpunga si unajua ukishatoa shamba unafanya hivi, unautoa katika mashuke, sio? Lakini yeye katafsiri kwamba kala, hapa anasema nimeupiga mpunga kwa maana amekula sana. Sasa katika lugha ya Kiarabu ipo majazi, na katika Qur'ani Ahlus-Sunna wal Jamaa wanakuambia humu hakuna majazi, hususan kwa masala ya aqida. Sasa majazi iko katika fiqh huko, kuna majazu al-isti'ara, kuna majazu al-naqli, kuna majazi kwenye masala ya usulul fiqh. Ukisoma unakuta habari hii. Kwenye Qur'an laysa fiha majazi. Hawa Jamia, Mu'tazila, Makhawarij na wengine waliopotea wanakwambia katika Qur'ani kuna majazi, tena kwenye sifa za Allah na majina yake, kwamba Allah akisema hivi hiyo ni majazi, manake tena wanakupelekea wanakwambia majazi nakla, majazi isti'ara, si majazi ya nini, wanasema hivi. Sawa. Hawa watu waliingia na majazi hapa, hawakujua kwamba Allah azza wa jalla anachokisema ni hakikatan, hasemi mambo ya majazi, sababu hii ni Qur'an na anawaambia waja wake kitu ambacho wanatakiwa kukielewa. Na ukitaka kujua kwamba katika Qur'an hamna majazi, ikiwa jambo atalitaja tofauti, ni lazima ataleta dalili, ima mtume wa Allah azza wa jalla au masahaba watatafsiri tofauti na walivyoelewa na tofauti ya uwazi wa matamko. Ndio maana Allah azza wa jalla amwambia wa anzalna ilayka dhikra liyesh litubayyana linnas ma nuzila ilayhim, tumeteremsha kwako dhikri, yani Qur'an, ili wabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Sasa hii tabyin haiwezi kuwa abath, yani Allah anamwambia mtume wabainishie watu, alafu mtume situbainishie sisi kama mkono ni kudra, inawezekana vipi?
Au wajihun maana yake ni thawabu. Inawezekana vipi? Yani hapa mtume wa Allah atakuwa amefanya khiana, sitokubali mtume wetu kufanya khiana, la hasha. Mtume wa Allah azza wa jalla huwa aminun fil ard, ni muaminiwa hapa ardhini, kapokea wahi kutoka aminun fi sama, muaminiwa wa mbinguni wa Jibril. Nazala bihi ruhul amin, ameiteremsha Qur'ani ruh ay Jibril al-amin, muaminiwa. Kwa hiyo hali ilipokuwa wao wameingia katika sehemu ambayo haikustahili.
Kama vile
Naam, lam yamsasni bashar, hajanigusa mtu.
Ile tafsiriwa vipi ikileta maana yake yenyewe?
Hata Allah amesema sehemu nyingi masala ya kugusa kwa ni kuingilia, wala sio majazi. Hakusema Maryam lam yujami'uni ahad, hakuniingilia yoyote, akasema lam yamsasni bashar, sio au lamastumun nisa, au mkigusa wanawake. Fala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wametafsiri tofauti kuingilia. Sehemu akitaja Allah kugusa kwa mkono, analeta na mkono, anataja na mkono, falamasuhu biaidihim, kwa sababu kugusa mtu anaweza kumgusa kwa mgongo, umemgusa kumgusa, tayib. Lakini akitaja kwa mikono, maana ndio maana ya kugusa kabisa. Na hiyo ndio taabiri ya Qur'an. Taabiri ya Qur'an, taabiri ya ajabu kweli kweli, yani hutokuta makosa katika maneno yake, wala vurugu wala upinzani. Na ndio maana wanaosema mwanamke ukimshika ajnabia udhu wako utenguki, kauli yao ina nguvu maradufu kuliko wale wanaosema ukimgusa tu hivi ajnabia unakuwa kutawadhi tena. Japokuwa ni masala khilafia, lakini sisi ni wanafunzi tunatafuta kile chenye nguvu zaidi katika hakika. Sawa? Sheikh anasema hafidhahullah ta'ala, anasema walau qalu hadhihi an-nusus fiha sifatun wa asma'un lillahi, lao angelisema katika hizi dalili ya Qur'ani au Sunna ndani yake mna sifa na majina ya Allah haqiqiyatun, ya uhakika, sio majazi, lakinaha taliqu bihi, lakini uhakika huu ni ule wenye kustahiki kwake yeye Allah jalla waala, ni wenye kuendana naye yeye, sio sisi. Dhati ya Allah, dhati manake ni nini? Dhati ni nini? Ha? Nafsu shay, ni kile kitu chenyewe ndo dhati. Yaani wewe hapo ulipo ni dhati, alafu una sifa. Dhati sio sifa, dhati ni wewe mwenyewe, mkono wako, sura yako, nini, alafu sifa. Sawa. Dhati ya Allah jalla wa ala haifanani na chochote, la shakka fihi. Sawa. Kadhalika sifa zake hazifanani na yoyote. Ilitosha kuwa na elimu hii na kuamini kwamba hata hizi sifa pia hazifanani na kiumbe yoyote, kwa sababu yeye mwenyewe hafanani na chochote. Na sote tunajua sisi Allah azza wa jalla anasikia, anasikia sawa na tunavyosikia sisi, eh? Anaona sawa na tunavyosikia sisi. Wewe unaona mambo nyumbani kwako sasa hivi, eh? Basi Allah azza wa jalla anaona mpaka kilichoko ardhi ya saba, mpaka kilichopo baharini, bahari ya saba, anaona kila pahali, katikati ya mwamba, kila kitu anaona. Kwa utakuja kuona sifa za kuona kwake tofauti na tunavyoona sisi. Sasa ukisema mimi sitaki kusema Allah anaona bwana, maana kila sisi tunaona, utakuwa mjinga. Uonaji wake tofauti na uonaji wako wewe. Yeye anaona kama yaliku bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kama inavyoendana na utukufu wake na uwezo wake na nguvu yake na mamlaka yake. Wazi maneno? Tayib. Wangeli anasema lakinnaha taliqu bihi, kwamba huku sifa zote zilizokuja kwenye dalili zinakuwa zinastahili kwake yeye, yani inaendana na yeye peke yake. Falaisat ka asma'il makhluqin, majina yake sio kama majina ya viumbe, wala ka sifati makhluqin, wala sio kama sifa za viumbe.
Yaani wangesimama hapa wala wasingepotea, kwa sababu ziko aya zinazokuambia Allah anataja sifa zake kisha anakuambia laisa kamithlihi shay fala tadribu lillahi al-amthal walillahi asema walillahi al-mathalu al-a'la walam yakul lahu kufuwan ahad. Hizi aya zote zimekuja kukuambia usithubutu kwenye akili na moyo wako kuhusisha na kufananisha sifa yoyote ya Allah na kiumbe yoyote yule unayemjua na usiyemjua. Malaika wana nguvu, lakini sio kama nguvu za Allah jalla jalaluhu. Sio kaumu gani wale walikufa kwa sababu ya sauti tu. Jibril alikuja akipiga ukelele mmoja wakafa wote, ubongo ukatoka puani, masikioni, kwisha. Kaumu Ad ambao lam yukhlaqu mithluha fil bilad, hawajaumbwa mfano wake katika dunia. Majitu marefu makubwa yana nguvu kweli kweli, yalikufa kwa ukelele tu. Wewe unaamini kama kelele unaweza ukafa, ukapigiwa kelele afu ukafa? Unaamini? Sio sisi panzi wadogo wadogo, majitu makubwa futi sijui 150 kwenda juu, jitu hilo, lakini linadondoka kama nzi sijui nani kapuliziwa rungu chali, kuonyesha kwamba ukubwa wake Allah jalla jalalu ni ukubwa unaostahiki kwake yeye mwenyewe, hauendani na kufanana na ukubwa wote. Lau salaku hadha almanhaja la salimu, wangepita katika manhaji hii wangesalimika. Yani masala ni masala ya wewe kusimama waliposimama salafu salih bas. Vipi Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba, vipi masahaba kwa matabiin waliwafundisha, vipi matabiin kwa atba'u tabiin. Umemaliza mambo yako, unasubiri wewe kuongoka na uongofu uko mbele yako. Sijui kama tunaelewana vizuri, tuko sawa sawa eh? Nakwenda kidogo kidogo sana, kwa sababu haya masala sio kupita spidi, ni masala ya mtu anaweza kuondoka hapa hana dini kipande, kwa sababu kaelewa tofauti. Lazima ufahamu vizuri masala haya. Falaisat ka asma'il makhluqin, wangeelewa kwamba si kama majina ya viumbe, wala sifati almakhluqin, wala ka sifati almakhluqin, wala si kama sifa za viumbe. Lau salaku hadha, lau wangelipita hivi almanhaja, manhaji ni njia, manhaji mwelekeo, manhaji kwa maana madhhab, wangelipita katika mapito haya, la salimu, wangelisalimika na upotevu na kufur. Wa innama utu min fahmihim wa ahwaihim, lakini si vinginevyo wakaleta hayo tafsiri na mapito yao, wameleta kutokana na ufahamu wao na matamanio yao. Na hivi ndivyo Muislamu anavyopotea, kwamba analitafakari jambo hapa kwamba hii italeta hivi. Wewe akili yako ni ndogo kweli, huwezi kujua mambo haya. Haya mambo mwachie Allah alivyosema, mtume wake kabainisha alayhi salatu wassalam, masahaba ridwanullah alayhim wameelewa, alafu kaambiwa wafate hawa, kwish, mambo yamekwisha. Inaeleweka ndugu zangu? Wa innama utu min fahmihim wa ahwaihim, lakini wao wameleta kutokana na ufahamu wao na matamanio yao ya nafsi. Na matamanio ndio kitu kibaya zaidi kinachompoteza mwanadamu, matamanio na sheitani. Hao ni maadui wawili, mwanadamu hawamwachi bure. Ukimwona mtu hataki kusoma dini yake, matamanio na sheitani. Ukimwona mtu ibada zake za tabu tabu, matamanio na shetani. Ukimwona mtu karidhika na Qur'ani hajui, matamanio na shetani. Mpaka roho inamtoka, anashtuka, kachelewa kila kitu, anaondoka ovyo hapa duniani, ana majuto, lakini majuto si lolote, si chochote, hayana msaada wowote. Waljahmiyatu, na hawa jahamia, nisbatun ila aljahmi bin Safwan, wamenasibishwa au wamejinasibisha kwa Jahmu bin Safwan at-Tirmidhi au As-Samarkandi. Tirmidhi na Samarkandi ni maeneo ambako walikuwa wanaishi bwana Jahm bin Safwan. Kwa hiyo kaanzisha madhehebu mabovu mabaya, akapata watu wengi ambao leo watu wanaishi na hizo sifa, wanakufa wakizikana, wanakufa vibaya. Waljahmiyatu nisbatun ila al-Jahm bin Safwan, hawa Jahmia wamejinasibisha na Jahm bin Safwan at-Tirmidhi, ima Tirmidhi au as-Samarkandi. Hayo ni maeneo. Wa huwa awwalu, na huyu bwana Jahm bin Safwan ndo wa mwanzo man adhhara alqaula, aliyodhihirisha kauli bi anna alqur'ana makhluqun, kwamba Qur'ani ni kiumbe. Na huyu Jahm bin Safwan huyu ni mwanafunzi, mwalimu wao wa kwanza kabisa katika mtiririko ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi, aloanzisha ushia ukhawariji unini, ndio mwalimu wao wa kwanza. Alafu mwanafunzi akatokea Jahm bin Safwan. Ukisoma katika mtiririko wako hivyo, ni elimu mbovu wamerithishana. Huyu ndio wa kwanza kusema Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani Mu'tazila wakachukua huko, hawajamia wakabakia hapo, na wengine Ash'ariyya wakagusagusa huko, wengine wakaingia katika vitu vya ovyo ovyo. Sawa. Waqala binnafi al-asma'i was-sifat, na huyu Jahm ndio alosema kupinga majina ya Allah na sifa. Waqal, na akasema innal imana huwa mujarradu ma'rifatin bilqalbi. Pakazaliwa madhehebu mengi hapa, wakaingia Murji'a. Murji'a nao wakazaliwa na bwana huyu, wakasema imani ni ile kujua moyoni tu basi. Na hiyo itikadi wanayo Waislamu wa leo. Anakuja mtu tariku sala, mlevi wa gongo, pombe, bia, mvuta bangi, amwezesha mwanawe, hana swala kipande, hana dini kipande. Madam riziki imekuja, yule bwana anaitwa Rashid Uthman, basi Muislamu mwenzi, Muislamu alokuambia jina nani? Unajua kiongozi wa wanafiki anaitwa jina gani? Abdullah bin Ubayya bin Salul, wa huwa khairul asma wa ahabbul asma'i ila Allah. Ni majina yanayopendwa sana na Allah, lakini raisul munafiqin ni kafiri mkubwa, kiongozi wa wanafiki wote, atakayekuwa dark fi darki al-asfali minan nar. Kwa hiyo anakuja mtu kukuchumbia binti yako, kwanza dini kwanza, na dini si kuswali, aqida. Lazima ukae naye uzungumze naye, uangalie mtu aqida yake vipi. Sasa unajua bwana amekuja sasa, hii riziki imekuja, hata nyama ya nguruwe riziki pia, Islam lazima kwanza papite mazungumzo, tufanyike aqida. Dini ni aqida, dini sio swala na kufunga. Makhawariji wanaswali, Mu'tazila, mashia wanaswali, makadiani wanaswali, nani wanaswali? Kwanza aqida, tupatane hapa alafu tusonge mbele, alafu ndo tuangalie tabia zako zikoje, kwa sababu unaweza ukawa na aqida sahihi alafu mshenzi vile vile. Wangapi ni salafi aqida yake al-sunna wal jamaa, lakini akikosewa hajui kusamehe? Wangapi? Wengi tu. Hasadi, watu zimewatawala hasadi, hasadi. Mtu wa sunna alafu ana hasadi za kutisha mpaka zinatoka nje hivi. Wapo. Kwa hiyo akhlaq kwanza, din kisha akhlaq. Din nabda fil aqida, aqida kwanza. Bora yuko kumwezesha kizee, lakini aqida yake sahihi salama, hana kitu, potelea pote, kuliko limekuja jitu na mambo yake lina maisha na nini. Unajua hii riziki imekuja, riziki peleke mwanao motoni alafu na ufuatie. Haiwezekani. Kwa hiyo Murji'a wao wakaingia hapo kwamba imani ni mujarradi wa kuamini hapa tu, na wengine wakasema ukitamka tu tosha, kuna haja ya kutekeleza ibada. Ibada inakamilisha tu imani, lakini kuamini nini? Na kwa hivyo mtu haswali, mwingine hafungi kabisa, mwingine nini, lakini anaitwa shekhe, anaitwa bwana fulani, na hasa watu wenye hela wanaitwa mashekhe. Huyu bwana ni shekhe fulani bwana.
Hajui kipande kwenye hiyo dini, lakini shekhe kwa sababu ya zile hela. Ila akhiri aqwali ad-dallati al-kufriya, mpaka mwisho wa maneno ya upotevu ya kikafiri. Katamka bwana huyu Jahm bin Safwan maneno mabaya, na akafundisha watu madhehebu haya, akapata makundi makubwa mpaka Ahlus Sunna wal Jamaa maimamu wao wamechinjwa, kina Imamu al-Auza'i na wengineo, kwa sababu ya huyu bwana alipandikiza haya maneno, na ikawa mtu anayesema al-Qur'anu kalamullah kafir na anachinjwa, na wakawakumbatia viongozi wa nchi, makhalifa zama za Abbasiya, watu walichinjwa. Imamu Ahmad alipigwa mijeledi, aliburuzwa, akafungwa jela muda mrefu, kuwekwa kitanzi shingoni, akaulizwa sema al-Qur'an makhluq au kalamullah. Ukisema Qur'an makhluq taslam, tasalimika. Ukisema kalamullah unauliwa. Imamu Ahmad akaambia al-Qur'an huwa kalamullah wa sa'amutu ala al-haq, Qur'ani maneno ya Allah na mimi nitakufa katika haki. Sema tu, kusema mara moja ina nini? Ahmad uondoke. Kaambia thubutu, hapa tamkiki kufuru hapa, ni uweni. Kipindi hicho ashafungwa nyuma ya mnyama, akaburuzwa mitaani, tandikwa mijeredi mpaka nyama bongo iliisha, ngozi ilitoka, tupwa jela na mavidonda yake. Lakini mwanamume akasema hamni, sitamki maneno ya kufuru abadan. Ndio maana Imamu Ahmad bin Hanbal anaitwa Imam Ahli Sunna wal Jamaa, Imam Ahli Sunna wal Jamaa. Sio hii ibada hii ni Uislamu, sisi tumepewa kama chipsi, biriani nini, tumenaishwa mpaka mkono, eti tunasubiri kulishwa pia mpaka tulishwe. Watu wameteseka, watu wametoa uhai wao, tukashikiwa upanga. Qur'an kalamullah au makhluq? Mwanamume anasema Qur'anu kalamullah wa kallama Allah Musa taklima. Upanga unapita shingoni, kichwa kinaruka kule. Allah azza wa jalla ameshuhudia hii dhulma katika ardhi. Kwa si masala ya mtu kusema hii dini, unajua dini unaweza kufanya utakavyo, fanya utakavyo uone, au fuata madhehebu ya ulorithi kwenye familia yenu, alafu uone siku ya kiyama itakusaidia. Maana dini si nyumba wala shamba, usema mimi nitarithi nitakuwa nayo hivyo hivyo. La, dini kalamullahi jalla wa ala wa kalamu rasulihi alayhi salatu wassalam ala fahmi salafi salih, kama walivyofahamu masahaba wakatekeleza, na Allah akawasifu kuwa wako sawa. Hiyo ndio dini sahihi. Faman ya'taqidu hadha al-i'tiqad, atakaitakidi itikadi hii, fa innahu yunsabu ilayhi, ananasibishwa kwa huyu Al-Jahm bin Safwan alisema maneno ya upotevu ya kufur. Fayuqalu hadha jahmiyun nisbatan ila al-Jahmi, ataitwa huyu ni jahmiyun kwa kunasibishwa na nani? Al-Jahm bin Safwan. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni aqida, na Muislamu akijiita yeye Ahlus Sunna wal Jamaa afahamu mu'taqadi wake, si masala ya unajua sisi bwana tumezaliwa Ahlus Sunna, maana ya Ahlus Sunna nini? Wewe mfuate imamu wa msikiti bwana, wewe madhehebu yako Ahlus Sunna wal Jamaa maana yake nini? Thubutu, utakwambia mimi ni Shafi. Ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa, wewe Shafi hajui, na hapajulikani, lazima ufuatilie, kusome, uelewe. Insha Allah taala litashia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad